Naomba niwe mkweli, mwanzo haukuwa mrahisi kuleta wanawake kutoka vyama tofauti. Nadhani mtakumbuka ndio enzi zile za migogoro ya kutaka maridhiano, kuitana mafisadi na kila kitu. Lakini tulipoweza kuainisha lengo letu ni nini, tulitulia na tukaendelea. Mafanikio yetu makubwa tunaanza kuyahesabu tangu wakati wa kuandika katiba mpya. Mchakato ule tuliusimamia, na unavyohusikia huu msamiati wa 50-50 ulitokana na nguvu kubwa na ushawishi mkubwa ambao ulitokana na Ulingo, ushiriki wa Ulingo ambao tulishirikiana na wenzetu asasi za kiraia za wanawake ambao tulipigania ile. Lakini baada ya mchakato ule kukwama, tuliweza kuanza kuingia katika michakato sasa ya kidemokrasia. Kwa hiyo 2015 tuliweza kusimamia, kuomba na kuruhusiwa kusimamia uchaguzi, lakini sisi tulikuwa tunatazama masuala ya unyanyasaji ukatili wa kijinsia unaohusiana na uchaguzi. Na manake kabla ya hapo ulikuwa ukisema wanawake wananyanyasika, wanakuambia leta ushahidi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sisi Ulingo tuliweza kusimama na kutengeneza ushahidi wa jinsi gani ambavyo wanawake wa Tanzania wananyanyasika katika uwanja wa siasa na hasa nyakati za uchaguzi. Lakini tatu, nadhani tumeona uwanja wetu wa siasa umesimamiwa zaidi na wanaume. Kwa hiyo kwa mchakato ule tulioweza kushinda wakati wa bunge maalum la katiba, ambapo tuliwezesha kuleta ushawishi mpaka ikakubalika kwamba mwenyekiti awe mwanamume na makamu wake awe mwanamke. Ilikuwa ni vita kubwa, nadhani mkirudi kwenye Hansard mtaona. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza michakato ndani ya vyama, hasa kwa kumtumia msajili wa vyama vya siasa. Ukweli tunaishukuru sana ofisi ya msajili wa vyama kwa sababu baada ya sisi kuja kuibua ile hoja na kuambia mnasema mnakaa baraza la vyama kuna akina nani, wanajitazama baraza zima ni wanaume watupu. Kwa hiyo kila wanapoitisha viongozi wa vyama ni wanaume watupu. Kwa hiyo ikaanza kuleta sasa, tukaanza uhamasishaji na mafunzo. Kwa hiyo kikubwa tuliweza kuleta ushawishi ndani ya ofisi ya msajili wa vyama na baraza la vyama, na ndio hapo sasa vuguvugu la kuweza kuteua wanawake kushiriki michakato ya kidemokrasia ikapatikana. Tukaanza kuona wanateuliwa wanawake kuwa wagombea wa uraisi, nafasi ya uraisi, lakini ndio tumefika hapa tulipofika. Sisi tunaweza kujisifu ni hatua kubwa ambayo tumeipata. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakisema, sisi tumeweza kuunganisha wanawake wa itikadi mbalimbali, wa vyama mbalimbali. Tunapokuja kuongelea swala zima la ushiriki wa wanawake, sisi tunaliongelea kama wanawake, tunaziacha ajenda za chama pembeni, tunasimama kama wanawake. Na hii imesaidia hata kwa asasi na azaki nyingine ambazo zinapigania usawa wa wanawake. Tumeweza kuwaeleza kwamba tunapokuwa na ajenda ya mwanamke, tuachane na ajenda shawishi za vyama. Manake sisi tuna vita yetu. Kama wakati wa bunge maalum tulisema okay, tulikuwa tunaulizwa sasa katika serikali mnataka ngapi? Tukawajibu mwenye moja atueleze mwanamke ana nafasi gani, mwenye tatu atueleze mwanamke ana nafasi gani, mwenye 12 atueleze mwanamke ana nafasi gani. Sisi mambo ya muundo wa serikali none of our business. Tunachotaka tumuone mwanamke pale. Kwa hiyo kikubwa tunachoshukuru, mimi uzuri wangu nilishiriki tangu Beijing, maandalizi yale nilikuwa organizing secretary. Kwa hiyo tulipokwenda Beijing, mimi nilikuwa na miaka 34, ndio tulikuwa among vijana. Nashukuru tulikuwa tumeongozana na Mheshimiwa Rais Samia, naye akiwa msichana. Tuko pale government delegation na NGO delegation. Lakini tumetembea kwenye bunge maalum la katiba, tukakutana naye. Yeye tukaweza kupiga debe, akawa makamu mwenyekiti, tukaweka tiki. Lakini leo hii tunahesabu miaka 30 ya Beijing na miaka 15 ya taasisi ya Ulingo, mwenzetu akiwa rais, na hapo hapo chama chake kimeshamteua kwamba atakuwa mgombea. Kwa hiyo sisi tunahesabu ni mafanikio makubwa na tunajiona kwamba tuna haki ya kuringa.
Kulikuwepo na ile kusema kwamba kwa sababu nyinyi mnakutanisha wanawake kwa wakati mmoja wa vyama tofauti, kwamba ambako kunakuwa umesimamisha mwanamke basi wanawake wamuunge mkono. Hilo nadhani linawezekana katika kuelekea uchaguzi.
Naomba sisi kama Ulingo, naomba nikueleze kazi yetu kujengea uwezo wanawake waweze kushiriki na kutoa ushawishi kwa jamii. Inapofika mtifuano wa vyama, wakapambane kutokana na itikadi za vyama vyao, pale hatuingilii. Sisi hatuingilii katika mambo ya siasa za ndani ya vyama.
Sisi hapa kabla hivi tutawajengea uwezo watakaochaguliwa kuwa candidate, tutawashughulikia, lakini wanaposimama kwenye majukwaa ni wao, hatuwezi. Manake pale tukumbuke kwamba Tanzania ni demokrasia ya vyama, ni mpambano wa vyama. Sasa kama ni vyama vinapambana, tunawaacha wale wanaowakilisha vyama vyao wapambane, sisi hatuwezi kuingilia.